Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare. Afisa habari wa klabu ya Yanga hapa nikiwa namzungumzia Ally Kamwe ameweka wazi utimamu wa kikosi cha Yanga kuelekea michezo ya kombe la shirikisho au michezo ya kimataifa ambayo iko mbele yao inayotarajiwa kupigwa Februari 11 hapo nchini Tunisia, ambapo Yanga atakuwa ni mgeni mwalikwa kwenye mchezo huo. Na leo hii majira ya saa 9 na dakika 25 basi Yanga wataanza kuanza safari kuelekea nchini Tunisia, ambapo leo watafika Dubai na kuweka mapumziko ya siku moja, na baadaye wataendelea na safari yao kuelekea nchini Tunisia, ambapo mchezo unategemewa kupigwa huko siku ya tarehe 12 Februari mwaka huu. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameendelea kusisitiza na kusema kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi kipana, kikosi ambacho wana imani nacho kitaenda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa maana ni wamekuwa na maandalizi mema na maandalizi mazuri kuelekea michezo hii ambayo imekuwa inakuja mbele yao. Amesema mchezo wao wa mwisho waliweza kupata ushindi wa goli 2-0 na ni mchezo ambao uliendelea kuwapa nguvu mashabiki pamoja na wachezaji kulingana na morali waliokuwa wameipata kwenye michezo hiyo. Amesisitiza na kusema kwamba kikosi kilichochaguliwa ana imani nacho kitaenda kufanya vizuri licha ya kuwa kuna wachezaji waliobakizwa nchini kwa sababu mbalimbali, lakini hiyo sio sababu ya kwamba wako nje ya kikosi cha Yanga. Wanabidi waendelee kuitia moyo timu pamoja na benchi la ufundi kiujumla kuelekea michuano hii ambayo iko mbele ya timu yetu kiujumla. Afisa habari wa Yanga ameendelea kusisitiza na kusema kwamba kuna wachezaji ambao watakosa kweli kwenye safari hii kuelekea michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia ameweka wazi idadi ya wachezaji ambao watasafiri. Amesema wachezaji ni 25 ambao watasafiri, lakini pia akiwepo mchezaji mmoja ambaye hapa tutamzungumzia Msheli ambaye aliweza kupata matatizo, hivyo ataenda kwa ajili ya matibabu, sio kwa ajili ya kucheza au kuweza kujiunga na kikosi, bali ataenda kwa ajili ya matibabu yake zaidi huko nchini Tunisia. Ameweka wazi kikosi ambacho kitakuwa niko kwenye safari hii kuelekea huo mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir katika kombe la shirikisho. Amesema mchezaji wa kwanza ambaye yuko kwenye listi ya wachezaji 25 ni Fiston Kalala Mayele ambaye ni forward wa klabu ya Yanga, atakuwa katika safari hii akihusishwa na wachezaji wenzake ambao ni 25. Lakini pia mchezaji wa pili ni Stephane Aziz Ki ambaye ni midfielder wa kikosi cha Yanga ambaye amejiunga msimu huu katika klabu hii ya Yanga. Lakini pia mchezaji wa tatu ni Khalid Aucho, huyu nikiwa namzungumzia midfielder mwingine ambaye yuko katika kikosi cha wanayanga, naye atakuwa katika safari hii kuelekea Tunisia katika mchezo kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho. Lakini pia Yannick Bangala, huyu defender wa klabu ya Yanga, naye atakuwepo ndani ya kikosi hiki kuelekea mchezo wa tarehe 12 wa Februari wa Yanga dhidi ya Monastir katika kombe la shirikisho. Lakini pia Joyce Lomalisa defender huyu naye atahusishwa katika upande wa kikosi ambacho kitasafiri na wachezaji wengine kuelekea michezo ya leo. Lakini pia ya jamani Juma Shaban huyu defender wa klabu ya Yanga naye ataendelea amehusishwa katika wachezaji 25 ambao watasafiri na kikosi hiki kuelekea nchini Tunisia. Lakini pia Dennis Nkane midfielder huyu wa klabu ya Yanga naye atahusishwa katika wachezaji 25 ambao watasafiri leo kuelekea nchini Dubai, hapo baada ya Dubai kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wao siku ya Jumapili. Ally Kibwana Shomari defender wa klabu ya Yanga naye amehusishwa katika upande wa wachezaji ambao wataenda na kikosi cha wanayanga hii leo katika nchi ya Tunisia. Lakini pia Diala na goalkeeper huyu amehusishwa, lakini pia na goalkeeper ambaye ameweza kuchukuliwa Metacha Mnata katika upande wa dirisha dogo kwa mkopo, naye amehusishwa katika kujiunga na kikosi hichi. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto defender wa klabu ya Yanga, basi naye atakuwa katika kikosi cha wanayanga kuelekea kuunganisha wachezaji 25 ambao wataendelea na mchezo wa Yanga dhidi ya Monastir katika kombe la shirikisho. Lakini Dickson Ambundo midfielder huyu naye atasafiri na kikosi hichi kuelekea nchini Tunisia. Faridi Musa atakuwa ndani ya kikosi hichi ambacho kinaelekea nchini Musa. Lakini pia Dickson Job atajiunga na kikosi hichi ambacho kitaendelea kujiunga na wachezaji wengine kuelekea nchini Tunisia ambao wataenda kufanya mazoezi ya kujiandaa michezo. Lakini Ducapel Moloko naye anahusishwa na kujiunga na kikosi hichi ambacho kitasafiri hii leo kuelekea nchini Tunisia ambapo Atakuwa na wachezaji wengine, Zawadi Mauya atakuwa ndani ya kikosi, lakini pia tunamzungumzia nani mwingine ambaye unahisi wewe atakuwepo? Weka komenti yako chini hapo, tutaendelea kwa juza ni nani ambaye atakuwepo ndani ya kikosi na nani ambaye atakuwepo. Nikwambie tu hichi ni kikosi ambacho afisa habari wa klabu ya Yanga amekiweka wazi kwamba kitakuwa katika safari leo kuelekea Tunisia, ambapo leo watafikia Dubai, lakini kesho wataanza safari yao rasmi kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Monastir katika uwanja wa Al Hilal ambao tunajulikana kama Al Ahmad Olympiacos, ambapo waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Al Hilal. Hapo ndio mchezo utakapoweza kupigwa wa Yanga dhidi ya Monastir. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa, basi nikwambie huko sehemu sahihi. Until next time, bye bye. Sina la ziada, asanteni sana.